Amefufuka.
Yuko hai kweli?
Kai kweli kweli.
Hawa watu wanatabasamu kama Yesu yuko hai kweli.
Hawana hakika.
Haleluya. Umebarikiwa.
Amen.
Haleluya. Namshukuru Mungu kwa neema nyingine tena ambayo Kristo Yesu ameweza kutupatia kama wanakristokrasia kuweza kuwepo hapa tena kwa mara nyingine tena. Tumekuwa tukiwepo mara kwa mara tukipishana. Wakati mwingine aliwahi kuja Pastor Dan ambaye ni katibu wa Kristokrasia, wakati mwingine niliwahi kuja mimi na mwenyekiti, na leo tena imempendeza Bwana tumeweza kuwepo tena kama wanakristokrasia. Pigeni makofi baba yenu wa kiroho, baba na mama, kwa kuitambua Kristokrasia kwamba inaweza ikabadilisha fahamu wako na kukufanya kuwa mtu mpya tena.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ya, mimi naitwa Pastor Martha Musokwa.
Ndio.
Ni mchungaji wa kanisa la Living Water Center Tabata.
Yes.
Ninamshukuru Mungu kwa kunikutanisha na huduma hii ya Kristokrasia.
Amina.
Na nimeona kubadilishwa sana baada ya kuwa mwanakristokrasia.
Amen.
Amina.
Kifahamu jinsi ya kufikiri, namna ya kuishi, namna ya kuenenda, na kesho yangu naiona kuwa ni njema zaidi.
Amen.
Amina.
Haleluya. Yaani nikikaa hivi naona mbele kuna matumaini zaidi, sioni giza.
Amina.
Kuna mwingine mbele anaona giza, lakini ukiingia kwenye Kristokrasia mbele utaiona nuru, kwa sababu sisi ni watawala pamoja na Kristo hapa duniani.
Amina.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mimi sio mwalimu siku ya leo, ila nimefurahi kuwa pamoja na nyinyi, nimefurahi kuwaona. Mungu awabariki. Wale wafanyabiashara wakubwa wale tulikutana nao siku zile, naamini wanakuja.
Yes.
Na wamama fulani hivi machachari hivi niliwakuta wakati ule, yani machachari hivi.
Yes.
Nafikiri wanakuja.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Basi ingekuwa baraka nyinyi ambao tuko nyuma tusogee viti vya mbele, tusogee viti vya mbele wakati naendelea kutambulisha, kwa sababu kuna kamera zinazunguka mahali hapa na hizi picha zitazunguka duniani kote, na isingekuwa vyema kwamba viti viwe tupu alafu tumetawanyika. Kwa hiyo ili kwamba picha zetu zipendeze, basi tusogee viti vya mbele, kwa sababu wewe ni mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, mnaomba upande huu msogee kule basi hapo.
Asante.
Unajua tunapoteza muda wa Tanzania.
Wewe ni mwana wa mfalme.
Tunataka kutengeneza hela, yani matangazo ni mepesi kabisa.
Asante. Asante. Tunaona mmependeza. Hebu geuka nyuma ujiangalie. Geuka nyuma uangalie.
Amina.
Yaani mko vizuri kabisa.
Amina.
Jipigie makofi.
Amina.
Amen.
Asante. Sisi wana Kristokrasia, Mungu akubariki sana Bishop na Mama Bishop na uongozi mzima wa kanisa hili kwa kutukaribisha siku ya leo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tunashukuru. Tumeongozana na timu ya wanakristokrasia. Naomba tusimame. Baraka, wewe sio mwanakristokrasia. Umetukataa leo.
Sasa na mimi nimejiunga.
Amen. Sasa.
Serafina mbona usimame sasa? Serafina mbona usimame?
Sasa.
Baraka ametukataa leo kabisa hapa mbele ya hadhara. Haleluya.
Amen.
Yeah. Wale wanakristokrasia wenyeji naomba tuketi tukiwa tunawapigia makofi. Mungu awabariki sana. Alafu mwenyekiti naomba uketi.
Amen.
Yeye mwenyekiti atakuja kusimama hapa muda si mrefu. Tuko na Pastor Deo. Yeye ni mwanakristokrasia hai na mwenye nguvu, mwenye ile mwanaharakati.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Tuko pia na Pastor Eliza, naomba usimame. Wakailisha ratiba zao zote baada ya kusikia tu ni kwa habari ya Kristokrasia, tuko hapa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kristokrasia nitafundisha, sifundishi, nataka nikueleze. Kristokrasia inatufundisha kukaa pamoja
Mm.
bila kujali dini wala dhehebu.
Mm.
Kristokrasia inatufundisha kukaa pamoja hata kama tukiwa mataifa tofauti tofauti.
Mm.
Kristokrasia inatufundisha kushirikiana katika miradi, katika huduma, katika kifamilia, yani ni kama ni familia. Kwa hiyo ni watu ambao tunakutana pamoja, tunafundishana mafunuo haya ya Kristokrasia na kutembea kwa pamoja kama vile Yesu alivyosema wawe na umoja. Yesu alituombea kwa Baba, si ndio?
Mm.
Wawe na umoja kama vile ambavyo Baba, Mwana, Roho walivyo na nini.
Umoja.
Ndivyo inavyotupasa na sisi kushirikiana bila kujali dini yangu ni nzuri sana kuliko ya mwingine, kwa pamoja na kuifanya kazi ya Mungu ya kifalme kwa pamoja. Haleluya.
Mm.
Wakati mwenyekiti anajipanga kuja mahali hapa, nataka nikueleze kidogo tu Kristokrasia ni nini. Niliwahi kusema hapa. Kristokrasia ni mfumo. Kristokrasia ni mfumo wa kumiliki, kutawala pamoja na Kristo hapa duniani. Ni mfumo unaokuwezesha wewe kumiliki, kutawala na kutiisha na kuwa na ile mamlaka ya ufalme wa Mungu hapa duniani. Kwamba kwenye ile kitabu cha sura ya 9 ile Mathayo sura ya 5 na mstari wa 9. Haleluya. Haleluya. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako, ufalme wako,
Uje.
Uje
ufalme wako uje wapi?
Uje.
hapa duniani.
Duniani.
Hapa sasa.
Duniani.
Mm.
Hapo sasa ndio tunapo, hapo ndipo palipo na mafunuo.
Mm.
Duniani. Ufalme wako uje ndani ya mioyo yetu. Mioyoni mwetu kuwa na ufalme wa Mungu.
Mm.
Watu wa dunia wakituona waone huo ufalme kupitia sisi.
Amen.
Ni kwa tunakuonjesha. Mwenyekiti anakuja kufundisha.
Amen.
Tusimame kwa ajili ya mwenyekiti. Karibu, karibu mwenyekiti. Pastor Deo, naomba msindikize mwenyekiti kija hapa.
Asante. Amen.
Karibu mwenyekiti.
Amen.
Shangilie Bwana kwa ajili yake. Asante.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Amina.
Amen. Asante. Asante sana Pastor Martha. Asante sana Pastor Deo.
Makofi mazito kwa mwenyekiti tena.
Amen. Hallelujah. Amen. Asante, asante sana.
Tunaweza tukaketi.
Tunaomba tuketi, tunaweza kuketi sasa.
We sit down.
Napenda kuchukua nafasi hii
I take the chance
kumshukuru Mungu sana sana.
to thank more and more our God.
Kwanza kutupa neema ya kuiona siku hii njema.
First, to give us grace to see the wonderful day.
Tunatambua kwamba hii ni siku ya pili ya kongamano hili la Kwaresma
And it's another second day for the conference
ambalo linazungumzia ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo.
that about the resurrection of the Jesus Christ.
Tunatambua kwamba mlianza jana, leo ni siku ya pili.
You know that we started yesterday and today is the second day.
Na kipekee sana baada ya kumshukuru Mungu, naomba pia nipeleke shukrani zangu kwa mtumishi wa Mungu Fred Shirima pamoja na mama.
Especially as I would like to thanks for Bishop Shirima and Mama
Kwanza kuwatambulisha wao pia ni wanakristokrasia wazuri
to present them and others Christocrats.
na kutambua kwamba katika conference hii
And to identify that this conference
ni muhimu tukawa na kipindi maalumu kujifunza kuhusiana na ufunuo huu wa Kristokrasia.
to have a light important time to learn about the Christocraft revelation.
Na kipekee pia nishukuru timu ambayo nimeongozana nayo ya Kristokrasia Tanzania,
And I'd like to thank the all teams that are already to join with
ambayo Pastor Martha kama katibu msaidizi ameitambulisha hapa kwenu,
that already Pastor Maza presented for you.
ambayo mimi sasa ninayeongea mbele yenu ni mwenyekiti wa Kristokrasia Tanzania.
And here forward of you, I'm a president of Christocracy in Tanzania.
Naitwa Elder Albert Emmanuel Mkongwa,
I'm with Albert Kongwa.
lakini pia nimepewa majukumu mengine mazito kabisa kusimamia actualization ya Kristokrasia katika ngazi ya dunia, katika global level. Kwa hiyo ni kipindi ambacho Mungu anatupa neema ya kujifunza kuhusiana na ufunuo huu wa kipekee kabisa.
And there is a light time to learn about the revelation of Christocracy.
Wakati naongea na Bishop Shirima pale,
At the time when I was discussing with the Shirima Bishop,
tunatambua kwamba muda ni changamoto,
we observed that the time is challenge,
lakini amesisitiza kwamba tuhakikishe kwamba neno, mafundisho yapate nafasi yake pamoja na changamoto ya muda tulionayo.
but he emphasizes that we have to learn even though the challenge we have.
Kwa hiyo najua wengine hamjaja na kalamu na notebook kwa ajili ya kuandika, lakini kama unayo ni vizuri sana ukachukua nafasi hii kuhakikisha kwamba unakuwa na notebook na unakuwa na kalamu yako tayari kuandika mafundisho haya, mafunuo haya ambayo Mungu ameachilia katika kizazi chetu.
So it's very important to have a pen and notebook for that, for noting, for learning notes.
Okay. Kwa hiyo wakati unaandaa notebook yako,
The time when you are still preparing for notebook,
pia nitambue mtumishi Baraka hapa ambaye pia ni Mkristokrasia.
and my name is Pastor Baraka, I'm a Christocrat also.
Okay, so tutakuwa naye katika huduma hii ya siku ya leo.
So we have to be together.
Sijajua wangapi wanaweza kaona kwenye screen pale. Nafikiri baadhi yenu mnaweza mkaona screen pale, si ndio?
Several of you that we see there forward for three.
Okay. Sawa, kwa hiyo nitakuwa napitisha, lakini vizuri nafikiri screen ikasogea. Naona ina miguu, si ndio? Inaweza kasogezwa kidogo. Pata mtu mmoja zaidi akusaidia, hii screen isogee kidogo hapa ili muweze kufanya follow up, kufuatilia mafundisho. Nani anakumbuka watu wanaitwa Waberoya?
Who remember about Beloya?
Nyosha mkono kama unakumbuka Waberoya.
Rather behind you when you remember.
Nyosha mkono kama unakumbuka watu wa Beroya. Okay. Watu wa Beroya walikuwa watu wa namna gani mama? Watu ambao walikuwa wanafanya nini? Wanachunguza maandiko na kuona kama kweli maandiko yako jinsi ambavyo yalivyo na kwamba ni sahihi. Kwa hiyo tunajifunza kitu kutoka kwa watu wa Beroya. Natamani na sisi pia tupate hiyo roho ya Waberoya kutaka kujua hii revelation ya Kristokrasia inazungumzia vitu gani.
It's very important to have a spirit of like Beloyas, so Beloyas so to learn all about Christocracy.
Okay. Okay. Taratibu, nenda nao taratibu, taratibu. Okay, angalia kebo hizo. Yeah, nafikiri hata hapo sio mbaya. Mnaweza kuona vizuri hapo? Okay, excellent. That's good. Sawa kabisa. Sasa ni vizuri kweli watumishi wa Mungu ambao mko kule high table, ni vizuri mkakaa huku ili pia na nyinyi muweze kupata kufuatilia. Amen. Amen. Watumishi wa Mungu nasubiri mkae hapo vizuri tuweze kuanza.
Amen.
Pastor Martha alikuwa ameongea kwa kifupi sana, akasema Kristokrasia ni nini? Sasa Kristokrasia kama neno limewapa shida watu wengi. Hata kulitamka Kristokrasia, it's kind of challenge, si ndio? Ni changamoto. Lakini hiyo terminology isikuchanganye sana.
This concept don't confuse you.
Okay? Kwa hiyo isikuchanganye, ni rahisi sana.
The concept of Christ don't confuse you is easy.
Kwa maneno machache unapozungumzia Kristokrasia,
For a few words, when we decide about Christocracy,
kuna maneno mawili pale.
that we have there are two words.
Neno la kwanza ni Christ, kwa maana Christ, Kristo,
First word is about is Christ.
and then neno linalofuatia ni krasia.
The second word is Krasia.
Kwa hiyo tukizungumzia Christocracy
When you talk about Christocracy,
ni maneno mawili tu, wala hamna maneno mengi. Maneno mawili tu.
the combination of two words.
Na tunajua tunapozungumzia Christ
When you talk about Christ,
kama Mkristo, ukisikia neno Christ maana yake ni kwamba unazungumzia juu ya Yesu Kristo ambaye ni nani?
then
Ni anointed au mpakwa mafuta, si ndio?
when we talk about Christ is anointed one.
Anointed one. Kwa hiyo mpakwa mafuta. Amen? Ambaye ni Yesu Kristo ni mpakwa mafuta.
Amen. That Jesus is anointed one.
Okay?
Amen.
Lakini ukizungumzia krasia unazungumzia utawala, unazungumzia governance.
And when you talk about Krasia is governance.
Governance, utawala.
Governance, that is Christ.
Okay? Na Pastor Martha ameongea vitu vizuri sana kwa sababu unapozungumzia Kristokrasia is not about individual people, sio mtu mmoja, it's a system. Kristokrasia ni mfumo.
Christocracy is a system.
Mfumo wa utawala wa Kristo.
Christocracy is a system of the governing Christ.
Okay, utawala wa Kristo hapa duniani, lakini kupitia wewe na mimi ambaye tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
The governing Christ in the world through you and me. Christocracy is the governance through you and me that we believe through Jesus Christ.
Kwa hiyo tutaongea vizuri kutoka pale, lakini nilitaka kwanza niweze kukuleta katika somo la conference yetu, okay, ambayo tumeanza jana. Naamini mlisoma Filipi 3:10. Amen.
First let us pass through what we learned yesterday,
Na tuone namna gani neno hili lina resonance au lina relate na Kristokrasia.
so that to see how this word relates with Christocracy.
Kwa hiyo unaona katika Filipo 3:10, naomba mmoja ambaye anaweza akatusomea pale,
So you see the Philippians chapter 3 verse 10.
kama anaweza akapewa microphone,
Anyone who can take a microphone.
neno la conference hii kutoka
The word of our conference
Filipi 3:10, naomba mmoja asome.
is the Philippians chapter 3 verse 10.
Karibu.
You're welcome, anybody can read.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10 anasema, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo conference hii imesimama katika Filipi 3:10. Tunazungumzia ili kuweza kumjua yeye na nguvu ya ufufuko.
So our conference is going through these words to know the power of Christ and the
Na neno hili aliongea Bishop pale mwanzo Shirima, akazungumzia kwamba mara nyingi tunafanya sherehe sana kwenye Christmas.
And the Bishop Shirimas
Tunasherehekea sana. Lakini kama kuna sherehe kubwa,
said we have celebration.
kama kuna celebration kubwa ya Wakristo, tunatakiwa tuifanye wakati wa Pasaka.
That as a Christian you have a big celebration is the Passover.
Amen. Na neno la Mungu linasema kwamba kama sio kufufuka kwa Yesu Kristo,
And the word said, if it's not the resurrection of Jesus Christ, our faith is not meaningless.
imani yetu ni bure. Yaani kusingekuwa na mtu anaitwa Mkristo, acha Kristo Kristo. Si tunaelewana vizuri? Kama Yesu asingefufuka, tusingekuwa tunazungumzia Kristokrasia hapa.
If Jesus did the resurrection,
Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anatufunulia sasa katika Revelation, kutambua kwamba kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, yani ndio imetufanya sisi leo hii tunazungumzia kumiliki na kutawala pamoja na Kristo hapa duniani.
as we Christ will live resurrection.
Piga makofi kama umenielewa vizuri. Okay? Kwa hiyo katika conference hii, katika hizi siku tatu nne ambazo tunaendelea na conference, unaona kwamba kitu kikubwa ni kumjua Mungu.
So about this our conference, better things to know God.
Okay? Na ndio somo la msingi hapa.
That's
Mungu anataka tuweze kumfahamu yeye na nguvu ya ufufuko, kwa sababu ni nguvu ya ufufuko ndio inazungumzia nguvu ya Kristokrasia.
Our God wants us to know about the selection, because when we talk about selection, the power of Christocracy.
Kwa hiyo kama sio nguvu ya ufufuko, Kristokrasia isingekuwepo.
If not a powerful selection, the Christocracy was not.
Na sio habari ya dini hapa, tuzungumzie dini.
We are not talking about our domination or regions.
Ukijaribu kufuatilia maandiko utagundua kwamba toka Yesu Kristo alivyopaa kwenda kule mbinguni,
When we look about scriptures, when Jesus,
wale wasomaji wazuri wa Biblia especially Agano Jipya, unaweza kuona makanisa yote ambayo yamekuwa referred kwenye Agano Jipya. Hakuna makanisa ambayo yamekuwa defined the way ambavyo yako defined leo. Bishop, utakubaliana na mimi? Amen.
amen,
Kwa hiyo utasikia kanisa la Korinto, si ndio?
you will hear the Corinthian church.
Usikii pale makanisa ya denomination zetu, si kuna mtu ananifuatilia?
You will not hear our denomination.
Si unaelewa vizuri? Hukuti makanisa ya kwetu yana majina mengi mengi ya ajabu pale. Kwa hiyo point ambayo nataka uichukue hapo, hakuwa ni mpango wa Mungu kwamba tuwe na madini na madhehebu mengi ambayo mwisho wa siku sasa yamepelekea hata Mungu mwenyewe ambaye tunamhubiri haonekani katika maisha yetu.
The point, to have many religions is not a plan of God.
Sasa ndio wakati ambapo revelation ya Kristokrasia Mungu ameachilia kuliandaa kanisa kwanza kufanya mambo mawili: kumwakilisha Mungu hapa duniani
And God revealed about the Christocracy to prepare the church
katika ukamilifu wa Mungu, katika ukuu wa Mungu,
To present God at his greatness,
lakini kuliandaa kanisa ambalo Yesu atakuja kulinyakua.
and also prepare the church that will come.
Sio madhehebu yetu.
It's not our religions.
Yesu atakuja kuchukua watu wa dhehebu lako au dini yako.
Jesus will not
Kwa hiyo unapozungumzia Kristokrasia huzungumzii dini.
talk about to take about religions.
Unazungumzia watu ambao wameitwa kwa jina la Yesu Kristo, ambao wako katika madhehebu, dini tofauti, lakini wamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na Mungu amewaita kumiliki na kutawala hapa duniani pamoja na Kristo.
Jesus called us to dominate, to govern, and hear the word with Jesus Christ.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu anataka tujitambue, identity. Who are we? Sisi ni nani?
Lazima tujitambue sisi ni nani.
Kwa hiyo tunazungumzia transformation, kubadilika kwa kupitia Yesu Kristo, kuenda katika level ya kufanana na Yesu Kristo,
We have to know our alignment and the transformation to Jesus Christ.
kufikiri kama Yesu Kristo, kutenda kama Yesu Kristo, vitu ambavyo vioni leo katika kanisa ambalo tunaishi nalo katika ulimwengu huu.
To think like Jesus Christ. Act like Jesus Christ. That we don't see like in our church.
Ni rahisi sana kuidentify watu kutokana na madhehebu yao na dini zao,
It is easy to identify people with allegiance and denomination.
na huo sio mpango wa Mungu.
And that's not the plan of God.
The proper identity ya mimi na wewe ambaye tumemwamini Yesu Kristo ni kusimama katika revelation ya Kristokrasia. Tunakuwa identified kama mawakili, kama mabalozi, kama wawakilishi wa ufalme wa Mungu hapa duniani kwa kupitia sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo.
Our identity through Christocracy revelation to present Jesus, to show us through Jesus Christ the Word.
Kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba katika somo ambalo tumelisoma tunazungumzia juu ya kuweka misingi ya Kristokrasia.
Scriptures that we learn about to put the foundation of Christocracy.
Na Kristokrasia sio mafundisho ambayo yanaishia kwenye pulpit au kwenye madhabahu.
Christocracy revelation is not end up with a altar honor.
Kristokrasia ni mafundisho ambayo unatakiwa uyaishi.
Christocracy is a reign that you are required to live.
Yaani at any time mtu anapokuona, mtu anaponiona mimi, wakati wote ule mtu ambapo ananiona mimi katika mazingira yote ambayo niko nayo,
At any time that anybody will see me, according to the environment I have,
ni lazima aweze kumuona Mungu kwa kupitia mimi hapa.
he or she must see God through me.
Sasa ujiulize sasa, fanya examination, fanya self examination. Popote pale unapokwenda, kama ni mtumishi wa Mungu, kama ni askofu, kama ni nabii, kama ni mtendakazi katika kanisa, je, unapotembea
So when you walk
katika mtaa wako, unapokuwa Kariakoo kwenye kazi zako, unapokuwa shambani ukiwa unalima, ukiwa unafanya biashara, ukiwa ndani ya daladala,
at your street, at Kariakoo, jobs, when you are there, when you are doing business, when you are the daladala,
is it true kwamba watu wanamuona Yesu kwa kupitia wewe?
ni kweli watu watamuona Yesu kupitia wewe.
Nataka kufanya self examination. Fanya self examination.
Fanya tathmini binafsi, fanya tathmini binafsi.
Hiyo ndio Kristokrasia.
Hiyo ndio Kristokrasia.
Kwamba je, ufalme wa Mungu unadhihirika ndani yako katika mazingira yote ambayo unaishi?
That the kingdom flows through all your life that you are living.
Nikiuliza leo nikakusimamisha mtumishi wa Mungu ukaniambia unakaa Mapinga mahali fulani, nitakwambia nikija kwenye mtaa wako wanakudefine vipi? Wanakuelewa vipi wewe? Watu wanasema nini kuhusu wewe?
When I ask you that at your street, is it people see Jesus?
Wanamuona Yesu ndani yako?
Is it people see Jesus in you?
Wanamuona Mungu ndani yako?
Is it the people see God in you?
Ukiangalia level ya uharibifu ambao uko sasa hivi, hatuzungumzii tu watu ambao hawamjui Mungu, tunazungumzia juu ya watu ambao wanasema kwamba wanaliita jina la Yesu.
When you look nowadays, the evils is also the true about the people who in the church.
Kwa hiyo unapozungumzia revelation ya Kristokrasia,
When you talk about revelation of Christocracy,
unapozungumzia kumwakilisha Mungu, maana yake ni kwamba wewe ni balozi, si ndio?
when you talk about to present Jesus,
Maana yake wewe ni balozi, wewe ni mwakilishi. Umebeba sifa za balozi,
you have carried the characteristic of Jesus.
unazo hizo sifa za ubalozi wa Yesu Kristo. Na mara nyingi sasa changamoto kubwa iko ni kwamba tunapokuwa kwenye setup au mazingira kama haya ya kikanisa, conference, mikutano, unakutana na mambo ambayo ni mazuri sana ya unyenyekevu, lakini hebu mkute huyu mtu akiwa Kariakoo pale, akiwa Kariakoo katikati ya biashara,
It is easy in the church to somebody who is humble, very humble, but
usikilize maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa chake.
But when you are maybe at Kariakoo,
Huyu ambaye akija kanisani anaimba, watu wanabarikiwa, maisha yake kule Kariakoo yanakuwaje?
said the one who entered the church, what about the outside life?
Si kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo unapozungumzia kumwakilisha Yesu Kristo, tunazungumzia 360 degrees.
So when talk about to present Jesus Christ
Wewe kama baba wa familia, mke wako anasema nini kuhusu wewe?
as your father family, how is your husband about you?
Wewe kama mama wa familia, mume wako anasema nini kuhusu wewe?
You mother, how is
Anakupa ushuhuda gani? Wewe kama mtumishi wa Mungu,
you like a servant of God?
nje ya mazingira ya kanisa, watu wanasema nini kuhusu wewe?
Out of the church, what I said about you.
Una ushuhuda? Na sehemu nyingine nimekuwa nikizungumza kwamba kazi ya Mungu sasa hivi ya kuhubiri na kuwaleta watu kwa Kristo imekuwa ngumu sana. Na kama kuna mtu namba moja ambaye amesababisha kazi ya Mungu iwe ngumu, ni sisi wenyewe ambao tunasema tunamwamini Yesu Kristo.
Nowadays, the work of God, we are the Christian, we have made the work of God become hard
Kwa sababu hatuna ushuhuda.
because we don't have testimony.
Hatuna ushuhuda. Yesu Kristo mahali pengine anasema yule mwovu shetani hana kitu chochote ndani yangu mimi.
We don't have
Yaani Yesu Kristo hadaiwi. Si ndio maana yake? Maana kwamba akija adui hapa, yani hawezi kusema kwamba bwana mimi na wewe na deni na wewe. Maana yake ni nini? Ni maisha ya ushuhuda.
Jesus is a life of testimony. Jesus don't have that.
Kwa hiyo leo hii utasikia mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo, wala ushangae kumkuta akiwa kwa sangoma. Ni business as usual.
You can meet with Christians. Sometimes you can meet with their Sangwangoma.
Utamkuta pia anatukana. Nenda kwenye mitandao, angalia comments za kwenye mitandao.
Just look the comments.
Tafuta tu mtumishi mmoja mfuatilie kwenye mitandao, angalia comments zake.
So
Kama utakuta matusi, maneno magumu kabisa.
if you not meet with bad word,
Si kuna mtu ananielewa vizuri?
I will say.
Kwa hiyo revelation ya Kristokrasia
So revelation about Christocracy
ni kuhusiana na kumwakilisha Yesu Kristo, kufikiria kama Kristo, kuishi kama Kristo.
is about to present Jesus, to think like Christ, to live.
Kristo kwa maana ya kwamba Kristo anakuwa anadhihirika katika maisha yako ya kila siku.
So must Jesus reveal through your life.
Na Kristokrasia sio dini mpya.
Christocracy is not a new denomination.
Kuna sehemu nyingine tumekutana na watumishi wametunyima hata madhabahu kufundisha.
Some areas we
Hii ni mambo gani bwana? Unatufundisha vitu gani?
meet with our obstacles.
Kristokrasia sio dini mpya.
They think like Christocracy is a new denomination.
Ni mafundisho ambayo Mungu ameachilia katika kanisa katika zamani hizi kwa ajili ya kuliandaa kanisa kusimama kwenye nafasi ambayo Yesu Kristo alifanya kazi hapa msalabani, kurejesha mpango wa Mungu ambao uliwekwa toka kuwekwa kwa misingi ya dunia, kwamba sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo tumwakilishe Mungu katika maisha yetu ya kila siku.
So Christocracy, the teachings about so that we know Christ. So as we know, we believe Jesus Christ, so that we present Jesus.
Sasa ili uweze kumwakilisha Yesu Kristo,
So in order to present Jesus,
okay, ni lazima ujue kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme ambao uko ndani yetu sasa hivi.
you must know that kingdom of God is inside ours.
Hatuzungumzii ufalme wa Mungu ambao uko mbali nasi. Yesu Kristo asema ufalme wa Mungu uko ndani yenu.
We now talk about the kingdom that are far away, but we are inside.
Na ukiangalia sasa utaona kwa hakika kwamba kwanza ili tuweze kuelewa Kristokrasia, kumfahamu Yesu Kristo ni eneo ambalo ni la msingi. Lazima tumjue tunamwakilisha nani.
So we talk about Christocracy so that we know about Jesus Christ, so what we present for.
Okay? Kwa hiyo kama tulivyosema, kumjua Yesu Kristo maana ni kwamba kuelewa mind yake.
As like you said, to know Jesus Christ, his mind.
Kumjua Yesu Kristo ni kujua Yesu angekuwa katika situation yako leo, angekuwa anawaza nini. Kwa hiyo Kristokrasia maana yake ni kwamba your mindset you reflect mindset ya Jesus Christ.
Christocracy ni kujua ufahamu wako
Uendane na ufahamu wa kumjua Yesu Kristo na kufahamu namna ambavyo tunatakiwa tuishi.
and to know how we try to live.
Kwa hiyo Kristokrasia, ukijiita wewe Mkristokrat, maana yake ni kwamba wewe namba moja, kwanza unafahamu kweli wa ufalme, kwa maana kwamba wewe unaishi sawasawa na makusudi ya Mungu.
When you be called Christocracy, you must live like this kingdom.
Na unapozungumzia revelation, ufunuo wa Kristokrasia,
Tunapozungumzia ufunuo wa Kristokrasia,
unaweza kuelewa kwamba masomo ambayo tumejifunza na tunaendelea kujifunza kuhusu Kristokrasia, unapopita kwenye maandiko
we know that when you pass through scriptures,
unaweza kuwa umeshasoma maandiko hayo, Ulisoma kama taarifa.
Can be like learn like a message,
Ulisoma neno kama nini?
like information,
Taarifa. Na kama gazeti. Na ndio maana hilo neno halikuweza kukubadilisha.
like a newspaper. But that was what will never change.
Sio, kuna mtu anaelewa vizuri. Kwa hiyo ulisoma kama taarifa, lakini unapozungumzia revelation unazungumzia juu ya maneno ya Mungu ambayo yamekuwa godly inspired.
But when I talk about revelation, is a word of God.
Ni maneno haya ambayo umekuwa umesoma kila siku, lakini sasa hivi yanakuwa revealed, yanafunuliwa kwa kupitia Roho Mtakatifu ambaye yeye ndiye anajua siri za ufalme wa Mungu.
And now this word is very through Holy Spirit. The Holy Spirit knows the secret of it.
Sisi kuna mtu ananielewa?
Is anybody listening?
Tunazungumzia Roho Mtakatifu ndiye anayejua siri za ufalme wa Mungu.
Talk about the Holy Spirit is not the secret of our kingdom.
Kwa hiyo neno ambalo siku zote umekuwa ukilisoma leo hii linakuja kwako katika revelation likiwa lina anointing, lina mafuta ya Roho Mtakatifu, linakuonyesha ukuu na uwezo wa Mungu katika namna tofauti na ambavyo umekuwa ukilizoea.
So when you read the scriptures, by the help of the Holy Spirit, you will not deep the revelation.
Kwa hiyo inatuonyesha kwamba kumbe sisi tunao mamlaka.
That's sure is we have authority.
Kristokrasia maana yake ni kwamba ni mamlaka.
Christocracy is about authority.
Sasa leo ukiangalia kanisa la leo, nikikuuliza swali,
So when we look about the now church,
utaona kabisa kanisa halina authority, halina mamlaka.
you can see that the church don't have the authority.
Kanisa ni nyonge. Kanisa limekuwa kanisa ambalo ni nyonge. Mafundisho potofu yamekuwa mengi sana. Okay? Kwa hiyo yamepoteza nguvu ya kanisa. Na unapozungumzia kanisa, sehemu nyingine tumedefine kanisa vibaya. Kanisa ambalo Yesu Kristo amesema analijenga katika ulimwengu huu,
Jesus said the church that will build in this world.
hakumaanisha dhehebu lako.
He did not say about your religion.
Si kuna mtu ananielewa?
If anybody who understand,
Okay? Tunakuja sasa kwenye changamoto ya interpretation ya maandiko.
let us look through the challenge through interpretation of scriptures.
Okay? Kwa hiyo unapozungumzia kanisa, ukisoma maandiko, kanisa sio dhehebu.
So when you look at the church, the church is not domination or religion.
Si kuna mtu ananielewa?
If anybody understand,
Church is not a denomination.
church, kanisa sio dini.
Church ambayo Yesu Kristo ambayo aliliacha hapa duniani. Ndio maana leo hii Bishop Fred anaelewa vizuri. Hawezi kusema kwamba wote ambao wanasali kwake ni watu wake, kwa sababu anajua kanisa lina mwenyewe. Si kuna mtu ananielewa? Kama alikuwa hajakwambia, mimi nakwambia sasa.
The church is owned by Jesus.
Sasa tumetengeneza madhehebu, tunafikiri wale watu ambao wanasali kwetu ni wa kwetu. Hakuna mtu mwenye watu hapa.
The church is not owned by any no some.
Si kuna mtu ananielewa vizuri sasa?
Does anybody understand?
Kwamba kanisa is the body of Christ, ni mwili wa Kristo.
Kanisa ni the church is the body.
Wale wote ambao wamemwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ambao katika madhehebu, dini tofauti, madhehebu tofauti, lakini wamemwamini Yesu Kristo, hilo ndio kanisa ambalo Yesu atakuja kulichukua.
All believers, those who believe Jesus Christ, and owned by Christ.
Na hiyo ndio Kristokrasia. Ndio maana Kristokrasia hatuzungumzii mambo ya madhehebu. Yaani hiyo level tumeshapita siku nyingi sana.
When we talk about the Christocracy, it's not about the it's a low level.
Hiyo level ni chini sana. Yaani ukimwona mhubiri yote anasimama badala ya kuhubiri habari za Yesu Kristo, habari za ufalme wa Mungu, anazungumzia juu ya madhehebu, achana naye huyo, amepitwa na wakati.
It's a low level to preach about domination.
Kristokrasia ni ufalme wa Mungu kupitia watu ambao wameitwa kwa jina lake, ambao wako sehemu mbalimbali na sehemu nyingine ambao hata huwezi kujua.
Christocracy is about the kingdom of God throughout the world.
Yaani hata ukienda Iran utakutana na Kristokrasia.
Even when you go at Iran, you will meet it.
Si nikwambie sehemu ambayo hungeweza kufikiria, lakini Mungu ana watu kule.
And God have his people there.
Wewe kwa akili zako unaweza kusema kule hakuna mtu ambaye ameitwa na Mungu ambaye anakaa kule.
You're going to sing the island there is no one who is called by God.
Lakini nakuhakikishia kwa Roho Mtakatifu yuko mtu ambaye ameitwa, ambaye yuko Iran.
And also Iran there is called by Jesus Christ.
Sasa hilo ndo kanisa.
And that is the church.
Kwa hiyo utamkuta sehemu ambayo wewe huwezi kufikiria.
So that you can meet that you never think.
Na ndio tunazungumzia juu ya mamlaka ambayo Mungu amelipa kanisa, ambalo sio dhehebu.
And as we discuss about the authority of the church.
Kwa hiyo kwenye Kristokrasia tunazungumzia nguvu na uwezo wa kumiliki na kutawala pamoja na Kristo.
So about Christocracy, we discuss about the power and authority.
Kwa hiyo kufufuka kwa Yesu Kristo, nguvu ya ufufuko wa Yesu Kristo inatupa ushindi.
The powerful selection of Jesus Christ give
Ushindi na mamlaka ambayo tunayapata katika Kristokrasia.
us power and authority to
Inatupa uwezo wa kutransform, kubadilishwa, kufanywa upya.
give us power to transform.
Nguvu ya ufufuko inatupa uwezo wa kuproduce result, kutengeneza matokeo.
The powerful installation give us to produce results.
Ukiangalia dhehebu au kwa maana kanisa katika siku ya leo, unaona ni kanisa ambalo Nimesema ni kanisa ni nyonge kwa sababu kwanza linaishi katika mazingira ya umaskini.
And when you look at the church nowadays, we look at the poor life.
Tukisoma maandiko, Yesu anasema kwamba yeye alikuwa maskini ili sisi tuwe nini?
When we read about scripture, Jesus will become a poor so to become rich.
Matajiri. Kwa hiyo sio mpango wa Mungu kanisa liwe maskini.
So it's not a plan of God the church to be poor.
Kwa hiyo usije ukakaa ukafikiri umaskini ni sawasawa na utakatifu.
So don't stay at a poor life by seeing the whole life.
Usikubaliane na mafundisho ya jinsi hiyo.
Don't agree with it.
Kufikiri kwamba ukiwa maskini, ukiwa mtu kila saa una mahitaji, wewe ni mtu wa shida shida, kwa sababu ndio Mkristo.
Don't think that when you are living a troubled life, you think that that's
Sio mpango wa Mungu. Sio makusudi ya Mungu.
it's not a purpose of God.
Na wala huwezi kumwakilisha Mungu katika umaskini.
And you can never present Jesus through poor life.
There's no unaweza kumrepresent Jesus Christ leo katika hali ya umaskini.
I will never present Jesus through poor life.
Si kuna mtu anaelewa vizuri?
Then nobody understands.
Kwa hiyo roho ya umaskini sio roho ya kifalme.
So the spirit of poor is not a spirit of kingdom.
Na sio maskini. Ukiwa maskini unajiona wewe ni mnyenyekevu sana. Sio mpango wa Mungu.
And when you are living a humbling poor life, is not a plan of God.
Kwa hiyo makusudi ya Mungu ni kwamba tuweze kuproduce, kuzalisha.
The plan of God is to produce.
Sasa utaona kwamba tunapozungumzia Mkristokrasia, katika mazingira unayoishi, kitu ambacho Mungu anataka kuona ukifanya kama Mkristokrasia ni kutatua changamoto ambazo zinakuzunguka katika jamii.
When you talk about the Christocracy, in your life that you are living, you would like to.
Hatutapata muda sana kupita kwenye maandiko mengi, lakini utakumbuka habari za Yesu Kristo alipokuwa akifundisha, na baada ya kufundisha kwa muda mrefu, giza imefika jioni, wanafunzi wanamwambia tuondoke. Sawa sawa, tupande boti turudi zetu, si ndio? Yesu anawaambia wanafunzi wake, wapeni watu chakula.
Jesus taught his disciples, give them food.
Si kuna mtu anaelewa vizuri? Kwa nini Yesu anawaambia wape watu chakula? Sasa angekubaliana na wanafunzi wake, shapiga gongo, tumemaliza, tupande boti tutimue, si ndio maana yake?
So why Jesus told them to give food?
Shughuli si imeisha. Sasa wewe umeshinda na watu toka asubuhi, umewapiga gongo, Alafu jioni sasa unaingia kwenye boti unaacha na njaa zao waende nyumbani kwao. Sio kuna mtu anaelewa hapo? Sasa maana yake ni kwamba sisi tunapaswa kuwapa watu chakula. Tunatakiwa tusolve matatizo ya jamii ambayo inatuzunguka.
We are required to solve the problem.
Kwa hiyo kama unamwakilisha Yesu Kristo, hatutarajii wewe utaombea watu toka asubuhi mpaka jioni, alafu unasema nendeni mkaote moto. Nendeni kwa amani. Amani ipi? Kuna amani na njaa?
Is there any peace with trouble?
Si kuna mtu ananielewa?
Does anybody understand?
Kwa hiyo Mkristokrasia yote yule, popote pale ulipo, Mungu anakutarajia kwamba uwe ni problem solver.
So any Christocracy is a problem solver.
Uwe utatue matatizo ya jamii inayokuzunguka. Ndio kumwakilisha Mungu.
You are required to solve the problem in our
Yaani ushuhuda huo wa kutatua matatizo utamleta huyu mtu kwa Yesu Kristo mara 100 kuliko hata kuongeza spika na kuanza kutangaza habari za Yesu.
The testimony to solve a problem
Si kuna mtu ananielewa? Sio injili nyepesi inayofundisha. Sio nyepesi sana kuelewa.
is not easy to understand.
Ushuhuda wako utamvuta huyu kwa Yesu mara 100 zaidi kuliko kusimama na spika.
Your testimony
Kwa sababu kusimama na spika ni kazi ni nzuri, sawa sawa, lakini mtu atakuja kuangalia maisha yako.
will attract people to Jesus.
Unaishije?
How you are living?
Unamwakilisha wewe unamhubiri au unahubiri kitu kingine na unaishi kitu kingine?
Is it to present Jesus? Or are you preaching other thing and then you are living other life?
Si kuna mtu ananielewa? Piga makofi kama umenielewa.
Turn your hand to Jesus.
Kwa hiyo injili ya ufalme tunaozungumzia ambayo Yesu Kristo alihubiri haikuwa na complication.
So the gospel of the kingdom,
Leo hii apostles unakuja na complications nyingi sana. Lete udongo tuombee, nauza maji, sio nafanya nini, biashara za ajabu ajabu.
the gospel kingdom, there's no competition.
Injili ya Yesu ni simple, haina complication.
The gospel of Jesus is believe Jesus.
Mwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Live like a will of God.
Haina complication. Ishi katika mandate, katika mamlaka ya ufalme wa Mungu ambao Mungu ameachilia kwako.
There's no complication.
Na utafute ufalme wa Mungu kwanza, na mambo mengine yote yafanye nini?
And find the kingdom of God first. Then the other things will increase.
Tazidishiwa. Maana yake ni kwamba provision, mahitaji yako yanapatikana ndani ya ufalme.
Your needs is in the kingdom of God.
Sasa kwa sababu huko ndani ya ufalme utatafuta udongo, utatafuta maji, utatafuta kila kitu.
When you're out of the kingdom, you find other things.
Kwa sababu hauko kwenye ufalme.
Because you're out of
Ukiwa ndani ya mandate, ukiwa ndani ya ufalme, provision, mahitaji yako yanakuwa provided within mandate ya ufalme.
when you're inside the kingdom, provision, your needs are provided in the kingdom.
Si kuna mtu ananielewa?
Is
Naongea vitu vigumu, eh?
it
Ni vitu ambavyo hujaweza kusikia huko nje kwa manabii na mabisho. Sasa ndio maana ya Kristokrasia, kwa sababu ni revelation.
Christopher's revelation?
Hii ni nini? Ni ufunuo ambao Mungu amewachilia katika kanisa kwa ajili ya kulitengeneza kanisa.
Christocracy, the revelation raised by God to change the church.
Okay? Kwa hiyo umeelewa point yangu ya msingi pale ya kwamba as a Christocrat, moja ya ushuhuda mkubwa ambao tunataka kuangalia ni namna ambavyo unatumia resources, rasilimali ambazo Mungu ameziachilia kufanya nini?
We are the Christocrats.
Kubadilisha yale mazingira ambayo uliopo, kumleta Mungu, utawala wa Mungu uonekane hapa duniani kwa kupitia wewe hapo.
We learn about how to use the resources of God.
Sio kukimbia majukumu.
It's not to run away.
Sio kukimbia majukumu. Ni kumwakilisha Kristo kwa kubadilisha mazingira, kwa kutumia uchumi, kwa kutumia resources ambazo ulizonazo kubadilisha mazingira unayoyaishi.
It's to present Jesus through the environment that we are living and the resources.
Na ukisoma Rumi 8:19, naomba kama kuna mmoja anaweza kusoma Rumi 8:19, kuna mstari ule pale ambao ningetamani tuzungumzie uweze kujua kitu gani kinaendelea.
So when